Moro Online Media.
Hii ni the update kutoka Moro Online Media, ambapo ukitaka kupata information zote kuhusiana na masuala mazima ya habari za michezo na burudani, lakini pia masuala mazima ya habari za jamii na vitu vingine vingi, usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele, kushare, like na kucomment. Mimi ni Eri Faraja na kwa siku hii ya leo nipo katika pande fulani hivi za mkoa wa Morogoro, maeneo ya stendi mkoani Morogoro. Tutakwenda kuongea na wadau kuhusiana na swala zima la ugonjwa wa corona, ambapo tunajua sasa hivi ugonjwa wa corona umekuwa ni wimbo wa dunia nzima, lakini tu kwa habari zaidi ni tayari umeshaweza kuingia katika nchi yetu ya Tanzania na taarifa mbalimbali, tahadhari mbalimbali zinaendelea kutolewa. Nitaongea na wadau mbalimbali ili waweze kutuambia maoni yao kuhusiana na ugonjwa wa corona, ushauri na jitihada wanazochukua kuhakikisha kwamba wanajikinga na ugonjwa wa corona. Tupate maoni kutoka kwa wadau wetu, baada ya hapo tutaweza kujua ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Sasa hivi corona imeshaweza kuingia katika nchi yetu ya Tanzania na kwa mkoa wa Morogoro bado hatujasikia tetesi zozote kupatikana kwa mgonjwa wa corona. Tahadhari gani ambazo mpaka sasa hivi nyie kama wananchi mnazichukua?
Tahadhari kubwa kwamba ni kunawa katika maji na sabuni, kuwa na hali ya utulivu katika maeneo yetu na kupendelea kutokula kula vitu ovyo ovyo, kuepushana kidogo na hali. Lakini tulikuwa tunaomba serikali zaidi ikatuongezea ubunifu wa huu mkusanyiko tunaweza tukakaa kutokana na utendaji wetu wa kazi, hasa tukupatia vyombo kama maxi, kupatia gloves ili tuweze kuwa na tahadhari zaidi ya ugonjwa huu.
Elimu kwa manispaa hii ya Morogoro, hasa tukiwazungumzia watu ambao wanahusika na masuala mazima ya afya, wameweza kufikisha elimu kiasi gani kwa wananchi?
Elimu kwa kweli hali bado sisi hatujaipata, ila tunaisikia katika vyombo vya redio na kuangalia kwenye TV. Upande wetu kupata elimu bado hatujapata katika maeneo yetu. Sasa tulikuwa tunaomba serikali kama serikali ili kutufikia watu kama sisi katika sehemu zetu, kwa sababu ni sehemu zetu ambazo za utafutaji, kutupa elimu ya tahadhari ya ugonjwa wa virusi vya corona.
Vifaa vya upatikanaji vina gharama gani? Vifaa ambavyo vinaweza vikasaidia kuhusiana na swala zima la kuzuia maambukizi ya corona kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Maanake tunaambiwa virusi vya corona vinaenea kwa njia ya hewa na vifaa vya kutumia ni maski pamoja na gloves. Gharama zake zipoje kwa mkoa wa Morogoro kupatikana?
Gharama zake kwa kweli mpaka sasa hivi tunazisikia tu madukani zimepanda, manake max tulikuwa tukifanyia kazi tulikuwa tunanunua shilingi 500 mpaka 1500, lakini sasa hivi kutokana na uzito wa virusi vya corona gharama za max zimefikia mpaka shilingi 5000. Kwa hiyo kutokana na hali ya kipato imekuwa ngumu, hata upatikanaji wa hizo vifaa tunashindwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kama ingeweza kutuingilia kati kutokana na hili swala likatusaidia na sisi tukawa navyo ili kuepukana na virusi vya corona.
Mtazamaji wa Moro Online Media, huyu alikuwa ni mmoja wa wadau kutoka katika mkoa huu wa Morogoro, ambapo ameweza kuongelea swala zima la ugonjwa wa corona, tahadhari ambazo wananchi wa mkoa wa Morogoro wanazichukua mpaka sasa hivi. Nipo na mdau mwingine ambaye na yeye pia ataweza kutoa maoni yake. Habari yako baba?
Njema, habari ya kazi.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Kalamata Sylvester.
Kwa sasa hivi kuna janga la ugonjwa wa corona ambapo umekuwa ni wimbo wa dunia nzima, lakini tumeona kwa siku hizi za karibuni umeweza kuingia katika nchi yetu ya Tanzania. Tukizungumzia kwa upande wa mkoa wa Morogoro, ni tahadhari gani ambazo mmechukua kama wananchi kuhakikisha kwamba mnajikinga na virusi vya corona, na tukiangalia bado haujaingia mkoani Morogoro?
Asante sana. Tahadhari ambazo tunazichukua ni zile ambazo tayari tunaelekezwa na viongozi, hasa upande wa usafi, kunawa mikono na vile vile kuhakikisha kwamba unavaa gloves au unaziba pua zako. Hayo ndio mambo ya msingi kwanza.
Elimu ya kujikinga na ugonjwa wa corona, tukiwazungumzia watu wa afya, wametoa kiasi gani?
Kwa kweli elimu upande wa hili tatizo naweza nikasema kwamba bado haitoshelezi. Haitoshelezi kwa sababu mimi nilitarajia kwanza kungelikuwa kuna kampeni juu ya ugonjwa huu, kutoa elimu kwa umma. Kungelikuwa kwa mfano unapita katika maeneo mbalimbali unakuta kuna makaratasi yamebandikwa makubwa kwa maana ya posters.
Hivyo havipo. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni juu ya kudhibiti ugonjwa. Leo hii kwenye daladala kuna kitu gani kinachoendelea? Watu bado wanasongamana, ambapo tunasema kwamba kugusanya peke yake tu inakuwa ni tatizo. Kwenye nyumba za ibada nako hali bado iko vile vile. Lakini mwisho kabisa ni kwamba watu sasa hivi wanaathirika, biashara zinazidi kufungwa.
Mtazamaji, bado tunaendelea kupata maoni ya wadau mbalimbali katika mkoa huu wa Morogoro na maeneo haya. Basi nipo mtaa wa Mlapakolo ambapo eneo hili huwa ni maarufu sana kwa biashara mbalimbali, wajasiriamali wanakuja kufanya biashara zao maeneo haya, na nimebahatika kukutana na kaka hapa ambaye atajitambulisha jina lake, lakini pia ataweza kutuelezea ana uelewa gani kuhusiana na swala zima la ugonjwa wa corona, lakini pia umeweza kuathiri vipi uchumi, atatuelezea. Kaka, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Proches.
Proches. Una uelewa gani kuhusiana na ugonjwa wa corona ambao umekuwa ni ugonjwa hatari ambao umeweza kutikisa dunia mpaka sasa hivi, lakini umeweza kuingia nchini kwetu Tanzania?
Kwa uelewa wa ugonjwa wa corona, tunashukuru vyombo vya habari kwa kuendelea kutuelimisha. Kiukweli mwanzoni hatukuwa tunauelewa huu ugonjwa wa corona, lakini kwa sasa tunashukuru hii serikali pamoja na Wizara ya Afya inaendelea kutoa elimu juu ya ugonjwa huu wa corona, na tunachoshukuru kwa sasa baadhi ya watu wa afya wanaendelea kutupa elimu namna ya kujikinga, kwa sababu tuliona siku kadhaa nyuma kuna baadhi ya watu walikuwa hata wanavaa maski bila kuugua, lakini tunaendelea kupata elimu juu hata ugonjwa huu wa corona kwamba kumbe anayepaswa kujikinga zaidi ni yule ambaye ana ugonjwa ili asije akaambukiza watu wengine.
Sasa hivi serikali imeweza kupiga marufuku mikusanyiko mbalimbali na kuweza kusababisha shule na vyuo kufungwa, lakini pia mikusanyiko ya kisiasa na masuala mengine ya makongamano yamepigwa marufuku. Hii ni imeathiri vipi uchumi wenu nyinyi wafanyabiashara, kwa sababu tunaona biashara hamna watu mpaka sasa hivi?
Ni kweli kwa namna moja ama nyingine tumepata athari kubwa, kwa sababu huwa wakati watu kwa mfano mzuri, wakati shule hazijafungwa, wakati mwingine walimu wanapotoka makazini wanapita hapa na kupata huduma mbalimbali, lakini kwa sasa watu kama hao hatuwezi kuwapata tena. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kweli tumeathirika kwa sehemu kubwa sana kwa sehemu ya biashara.
Kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro ambapo bado ugonjwa haujasadikika kuingia, mnauelewa gani na tahadhari gani ambazo mnachukua mpaka sasa hivi kuhakikisha kwamba mnajikinga na ugonjwa?
Kikubwa ni nafikiri ni kuendelea kuwapa elimu watu wa Morogoro. Tuiombe tu serikali na manispaa yetu iendelee kutoa tahadhari na namna gani watu wajikinge kwa ajili ya huu ugonjwa, kwa sababu sisi wananchi kama wananchi unaweza kukuta kwamba wengi hawana elimu hiyo. Kwa hiyo kama serikali itajitolea na kutoa elimu hiyo, naamini kwa namna moja ama nyingine watatusaidia sana kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa huu.
Mtazamaji wa Moro Online Media, hayo ni maoni ya wadau na bado tunaendelea kupata maoni tofauti tofauti ya wadau. Tuweze kuwasikiliza wadau wengine, nao wataweza kutuelezea maoni yao wanayojua kuhusiana na ugonjwa wa corona, wananchi wa mkoa wa Morogoro. Katika huu mkusanyiko mahali hapa ni mkusanyiko wa watu wengi.
Ndio.
Tahadhari gani ambazo mnazichukua nyewe kama wafanyabiashara, kwa sababu kuna ile unaweza ukachukua hela kutoka kwa mteja na we mwenyewe bila kuwa na tahadhari yoyote. Ni tahadhari gani ambazo mmezichukua?
Hakuna tahadhari yoyote kwa sababu hatujaona serikali yoyote kupita labda imejitokeza kwa labda watupe vitendea kazi ambavyo tunaweza tukavaa mikononi, labda puani, kwa sababu wanakwambia kwa ajili ya mikononi, lakini hatujaona hata vindoo vya kusema labda tunaweza tukanawa kama hivi. Sehemu zingine tunaona watu wananawa mikono nini, lakini sisi hatunawi mikono wala nini. Kwa hakuna tahadhari yoyote ambayo tunaona kwa sisi ambao wafanyabiashara labda wangetufanyia hivyo.
Ni wadau wa mkoa wa Morogoro ambao wameweza kuongelea swala zima la ugonjwa wa corona. Nimeweza kupiga nao stori mbili tatu na umeweza kuwasikia wakizungumzia ugonjwa wa corona. Ukitaka kuendelea kupata information zaidi kuhusiana na huu ugonjwa, lakini pia habari za michezo na burudani, usisahau kusubscribe channel yako ya Moro Online Media, ukibonyeza alama ya kengele, kulike, kushare na kucomment, utakuwa umefanya kitu poa sana. Siku nyingine tutaweza kuongea na wadau ambao wao wanahusika na masuala mazima ya afya, inamaanisha madaktari katika manispaa hii ya mkoa wa Morogoro, nao wataweza kutuelezea kuhusiana na hatua wanazochukua kuhakikisha kwamba wanawakinga wananchi wao wasiweze kupata ugonjwa huu wa corona. Mimi ni Elifaraja Abel.
Moro Online Media.